Amini kwamba ni asubuhi Bwana ya kusema nasi kupitia neno lako. E Baba, iwe siku mpya ambayo utasema nasi Bwana kupitia neno lako, na ijulikane kuwa wewe ndiwe tunatumikia Bwana, na utende mambo makubwa tena kupitia neno lako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nashindana na kila uwezo na mamlaka yote kutoka kinyume na wewe, makusudi ya kisa na heshima Bwana, utasema na mioyo yetu, utasema na maisha yetu, utasema nasi Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako liweke kwa ulimi wangu, ili kwamba nipate kulitoa sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na makusudi yako. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Baba, e Mungu, e Baba wa uzima, neno lako, neno lako asubuhi ya leo libariki maisha yetu, litukomboe chini ya uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kwa heshima kubwa tunaweza kaa, kwa heshima kubwa tunaweza kaa. Msomaji, tusomee Biblia mara moja, tusipoteze muda kwa sababu tuna mambo mengi. Tusomee Biblia kitabu cha Warumi sura yake 8 na mstari wa 37. Usome Biblia katika jina la Yesu.
Warumi
Tutasimama tusome.
Warumi sura 8 mstari wa 37, maandiko inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amina.
Amen. Tunaweza kaa, funika Biblia yako tu pale ukitusikiliza na Roho Mtakatifu akituwezesha. Kwanza na wasalimu katika jina la Yesu. Nayesimama hapa ni Delphin Luciano, mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri Injili. Nashukuru Mungu kutupa nafasi hii ili kwamba tupate kuleta neno la Mungu kwa taifa lake, lakini pia nashukuru baraza pamoja na mchungaji ambao waliona vyema tuwe hapa asubuhi ya leo. Na kushukuru pia ambaye ulipata nafasi hii ili kwamba tuchangie neno la Mungu pamoja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Sijue ndaanza na gia gani, lakini wacha nianze polepole, gia zitapanda tukiwa tukiongea. Haleluya. Tuko na somo ambayo inasema kushindana ama jinsi ya kushinda vita vya kiroho, na hii ni somo ambayo ni kubwa katika ulimwengu wa roho na mwili, na inabidi tuiongelee. Kwanza niseme hivi, mimi ambaye nasimama hapa, maisha yangu yote imekuwa ya vita tangia wakati nimeokoka hadi sasa, na vita hivi havitaisha leo, kwa sababu aliyevianzisha anajaa hasira na ghadhabu kubwa. Ila katika yote sina woga wala mashaka, kwa sababu ushindi unasimama ngambo yetu. Kwa hiyo nikiongea hivi pia na wewe hivyo hivyo, kwa sababu kitabu cha Ufunuo 12:12 maandiko yanasema kwamba ole wa dunia na bahari, mahali ambapo ule ibilisi ametupwa. Ina maana amekuja makusudi kwamba aharibu, auwe, anyang'anye na fanye mabaya. Ukweli wa Mungu, wakati yoyote ile nikipanga kufanya huduma zozote zile, iwe ndani ya kanisa, iwe nje ya kanisa, iwe nyumbani Kongo nilikuwa, vita sivikosake kabla nisimame kwa madhabahu. Lakini pamoja na yote, Mungu huwa anatuwezea na kutushindania. Siku nyingine nilikuwa na mkutano ya siku 3 kwa kanisa letu la Selpi Betani. Nimeanza siku ya kwanza, mwenda wazimu akaingia mkanisa akafukuza watu wote, nikabakia mimi mwenyewe. Makusudi ya shetani ni kwamba tusifanye mapenzi ya Mungu, lakini apende asipende, sisi ni nyuklia za Mungu za kuharibu kazi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe pia ni nyuklia ya shetani, uharibu kazi zake, atake asitake. Na ndiyo maana nimesema kwamba vita vyako haviwezi kuisha leo, haviwezi kuisha leo, kwa sababu adui wetu ni mmoja, ni shetani peke yake, na makusudi yake ni kwamba wewe usiharibu kazi zake. Maana unapokuwa hapa katika mpango fulani juu ya Mungu, kule kuzimu kuna kuwaga shida, kuna kuwaga shida. Lakini katika ulimwengu wa mwili kuona inaweza kuwa vigumu sana, lakini katika ulimwengu wa roho tunafanya maafa makubwa makubwa sana. Na shetani anapoangalia hii anasema afadhali huyu nimfunge kwa njia zote asiharibu kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kiroho ni mapambano katika ulimwengu wa roho ambao inakuzuia usimwendee Mungu ama usifanyizie Mungu kazi, lakini pia inataka ikuzuie usiendee imani yako ama usiisimamishe. Kwa hiyo shetani anafanya hivi ili kwamba uzidi kurudi kwake. Anaweza akakupiga vita katika finance, mfamilia, katika hatua zote, makusudi tu moja, usimwendee Mungu. Maana kadiri unaendea Mungu, kadiri unaharibu kazi zake. Lakini kitu kikubwa, sisi ni washindi kila siku, kwa sababu hatushindi shetani kwamba tulipigana vita na yeye. Hatushinde shetani kwa sababu tulifanya vita ama rando na yeye. Hapana, tunashindana na shetani kwa sababu kuna yule ambaye alimshinda mbinguni, akamshinda kudunia, akamshinda kuzimuni, akakuja na ile bendera ya ushindi akaipea kanisa. Ndio maana maandiko yalisema kwamba na misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa, misingi ya shetani haitalishinda kanisa. Kwa hiyo wachawi wakusanyapo hawana nafasi ya kutikisa, maadui kusanyapo hawana nafasi ya kutikisa. Kuzimu inapokusanya vikosi hawana nafasi, kwa sababu aliye ndani yetu alimshindaka zamani, na akikuona hakuoni wewe, haone Delphin, anaona Yesu. Kwa hiyo ukiwa hapa wewe ni mshindi. Nishuke chini nianze kuongea sasa, gia zinaanza kuja. Ukiwa hapa wewe ni mshindi. Ukuwe uko mlevi, ukuwe uko mwizi bado, ukuwe uko mumambo mambo, wewe ni mshindi. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana wa Mungu. Number one, wewe ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 12. Kwa maana wote walisikia neno wakaliamini, wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hawa hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali walizaliwa kwa lile neno. Hivi tumeamini Yesu na umekubali mwaliko wake na unajikuta mwa hii kongamano, wewe ni mshindi. Kwa sababu ungekuwa mshindi haungekuwa hapa. Wangapi wako nazunguka kule nje? Wangapi wako mdunia? Wangapi hawajui mlango wa kanisa? Wangapi wameshikwa kule? Lakini hivi uko hapa namba 1, sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mshindi. Tikisa jirani yako mwambie wewe ni mshindi. Hujakomaa kiroho. We must to grow spiritually, kwa sababu hatujakomaa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunashindwa katika vita vya ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Mtoto hawezi kupigana vita. Mtoto hawezi kupigana vita. Tumezaliwa na Mungu lakini bado tuko wachanga. Mtoto ajue mabaya na mazuri. Mtoto unaweza ukamvalisha nguo ya mzuri, anaenda katika matope ile ile saa. Mtoto unaweza mpea chakula, bali ya kula chakula anaomba pipi. Huyu ni mtoto. Mtoto ajue kinaendelea na kenye kiendelee. Hata kama kuna uhaba wa uchumi, Mtoto analia kwa baba, nipe chakula, nipe, ajue vinaendelea. Na hii utoto ndio inasumbua wana wa Mungu. Utanisikiliza polepole. Hii utoto ndio inasumbua kanisa. Hii utoto ndio inasumbua katika ulimwengu wa roho. Hii utoto ndio inafanya tushindwe mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kuwa mkanisa miaka 30 na bado ungali natambaa katika ulimwengu wa roho. Kuhubiri hapa na hubiri haimaanishi kwamba nimekomaa. Utanisikiliza. Tunaweza fungua mistari ya Biblia, lakini katika ulimwengu wa roho bado ni wafupi kushinda Zakayo. As long as uko mtoto utaonewa, as long as uko mtoto utanyongwa, lakini shetani hana uwezo dhidi ya roho yako. Utanisikiliza. Ambia mwenzako komaa. Kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 14. Maandiko yanasema kwamba mtu ambaye amekomaa ni yule ambaye anajua kutambulisha ama kufafa, sio Kiswahili gani ndaongeza hapa Mungu wangu. Ule mwenye anajua mema na mabaya ndio mtu amekomaa. Sasa kama unajua mema na mabaya lakini bado uko nafanya mabaya kuliko mema, you are baby, na vita hauwezi kuvishinda. Utashinda vita aje wakati shetani analala moyo wako? Unaanza kuja polepole, utanielewa. Hauwezi kushinda vita wakati wewe na shetani, haleluya, ama mlango wake ungali ndani yako. Yesu akasema mimi sina deni yake. As long as kiburi iko ndani yako, uongo iko ndani yako, fitina iko ndani yako, na ingine mambo ambayo unajua, bado hauwezi kushinda vita hivi, kwa sababu wewe na shetani ni jirani. Najua niko naangalia, okay, maombi ni ya maana, ndakuja kule nyuma utanielewa. Nakata shetani, nakata shetani. Unatoka hapo unafika tu pale nje, unasabu kama ulikuwa maombi. Hailigoti, hailigoti, utaligoti mweko ndani yako. Haujue kuzuia hasira yako. Nataka upige shetani. Shetani ni jirani yako, ni jirani yako. Haleluya. Na hii ndio inahitajika kwa kanisa. Inabidi kwanza tukue, tufunzwe, tutoke kulevo tu kwako, tukue kulevo ingine. Hatuna haja hata ya kuomba sana ili shetani atukimbie. Yakobo sura 4 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi: mtatii Mungu, mnapinga shetani. Kwani amsomea pale? Tunapinga shetani anakimbia. Tutatii Mungu. Oh, mtu anajua kutii Mungu ni mtu ambaye alishakomaa katika ulimwengu wa roho. Mtoto hawezi jua hiyo habari. Mtoto hawezi kujua hiyo habari. Kwa hiyo kwa news sahihi, shetani haogopi maombi yako.
Shetani haogopi maombi yako. Shetani haogopi kama ulifunga. Shetani haogopi kwa sababu tuko tunakapuana macho hapa. Shetani haogopi hata siku moja. Inabidi ndio tuombe tena kwa nguvu sana, lakini tuombe tunajua tunaomba namna gani. Hiyo Yakobo inasema tunaomba vibaya hatujibiliwi. Shapiga maombi mwaka, mwaka ya pili, mwaka ya utajibiliwa na wivu inachukua nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Utajibilia. Unajua tukiomba tu tunaomba Mungu atufungulie tupate pesa, pesa. Hata benye hapo liko na pesa nikwambie. Hatuombi juu tupate pesa, lakini tunaomba ili kwamba tuongee na Baba yetu. Tutengeneze mahusiano yetu na Baba yetu mbinguni. Sio pesa. Tu hapa ba mwizi wote wanala na magari, mapesa, manyumba. Kwanza time nyingine nisema kwamba sitahubiri sana juu niambie watu utanunua nyumba, utanunua gari. Juu nimeona wenyewe habombaki kuna magari. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Kuvipata tunapaswa kuvipata fasi nyingi. Ambia jirani yako komaa. Ukikomaa katika ulimwengu wa roho wanakutambua, wanakujua, anakujua. Anatafutaka ule mwenye nguvu, akishakutia kamba, wengine wote chini ya ulinzi. Samsoni nywele zikakatika, lakini kwa sababu Mungu ni baba, hakukubali kichwa cha Samsoni ikatike, kwa sababu Samsoni alifanya utoto, lakini ni mwana wa Mungu. Mungu hakukubali kichwa chake kikatike. As long as kichwa kiko, Samsoni atajitambua. Haleluya! Anaomba Mungu msamaha, nywele zinaota, na nywele zikapoota basi nguvu zinarejea. Na sisi kama wana wa Mungu, hijalishi madhaifu, as long as tuna identity ya Mungu, bado ushindi uko ngambo yetu. Kwa hiyo wabebe vyote, Yesu akae ndani yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa. Haleluya! Na kama kichwa bado kiko, bado kuna mazuri. Unaona watu ambao wako natembea mubarabara, bichwa ilishaenda, alishakuwa crazy, hakuna matumaini tena kule mbele. Lakini hata kama unagonda mwili na kichwa bado iko inafikiria vizuri, bado kuna matumaini ya maisha kesho. Kwa hiyo usipoteze Yesu. Chunga Yesu ndani yako. Chunga Yesu. Chunga Yesu. Samsoni nywele zikakatika. Katika ile nywele kukatika, Samsoni habakumwacha vile, wakamtoboa na macho. Macho ikatoka. Sasa ataona na rudia kwa amejua kwamba nimekosa. Or Biblia inasema kwamba neno lako ni nuru ya miguu yangu. Lazima Samsoni aone zile nguzo mbili. Haleluya. Zile nguzo mbili za ile nyumba Samsoni ataziona kwa sababu amejirudia hapo. Oh, nawaza ule mtoto ndio alifanya kazi Samsoni afike kwa zile nguzo. Hapana. Samsoni alipojirudia hapo, Mungu akatuma ule mtoto akamuingiza pale. Akakamata nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, akatikisa. Nyumba ikatikisika. Ndafika hapa. Hapa ni vitu viwili. Alishika maombi na neno, akatikisa shetani, shetani anaenda. Hata sitaki amena yako. Sitaki. Haleluya. Deshios. Hii pointi ni kubwa kwa sababu tusipokomaa tutafanya vitu vya mingi sana. Tumakanisa tuko tua mingi. Tumakanisa kama kiko na mabati banapiga L, ingine banapiga crucifix, ingine wanapiga kare. Sio, unajiuliza utu makanisa ni twa nini? Wakati tukanisa ni twa mingi, lakini wokovu mu watu ni kidogo. Unaelewa kwamba kukosa maturity, kukomaa. Kuna wachungaji wengine wamezaliwa mkukosa maturity. Shida tu kidogo, mimi naenda fungua kangu. Anakaweka pale. Sitaki madharau. Anakatia pale. Mungu wangu. Usifanye kazi ya Mungu ama ufanye hii kazi kama Mungu hajakuambia uifanye. Ndio naona mchungaji njo anafunga masinga za mixer, anarudia anaingia kungoma, anafagia kanisa, anafanya kazi. Niwaambie mtakufa. Mtakufa. Ama ya mchungaji. Niwaambie mtakufa. Kanisa inazeekesha mtu. Kanisa nyungu unakimbilia. Oh la la, Mungu wangu. Mungu wangu. Kanisa. Watu wako wanapata mishahara ya 10,000. Ukipata wafanyakazi wanne unakuwa unapata 4,000 kwa mwezi. Na sio wote ni waaminifu. Hasa 4,000 kwa mwezi, angalia mafuta kila Sunday. Mchungaji anakula nini, anavala nini, anasomesha watoto namna gani? Unaona wengine washakuwa na vipara, unawaza ni hekima, kumbe ni mateso. Washazeeka iko atembea hivi. Unajiuliza, sio mimi namshinda miaka huyu. Lakini juu ya kutaka kosa kukomaa. Naona hapa kwetu we are four. Na kila mtu iko na uwezo. Juu kila fasi kwetu tunafika. Wanajua kama mtu wa Ebenezer alifika pale. Si kwa ubaya. Ni kunyorosha ili kwamba watu waelewe. Naona rafiki yangu hapo akakumatu. Mungu akubariki, lakini huu ni wetu. Hata naye message anaweza akaifikisha. Naweza akaifikisha. Tunaona mtu anavaa koti kama hii yangu. Unaona mimi ni kubwa iniene. Ilitoka kwa baba. Amen. Iko kubwa sana. Ona shini. Sasa yani just your core. Lakini juu ya mateso mwili lishakuwa just your os. Kwa kutaka vyeo, kutaka niitwe fulani. Hapana. Kuna ushuhuda moja ambao niliweza kupatia mchungaji siku moja. Watu wawili walitaka wasikilize Mungu kwa sababu wamekuwa kwa huduma. Akaambia mwenzake, sasa hii huduma uko nafanya, Mungu alikuambia kama ndio huduma yako? Akasema sikusikia Mungu akiniambia, lakini nimejifili. Nimejifili. Akamwambia unajifili utakufa. Kuja tuombe Mungu. Bakaomba Mungu miezi 2, miezi 3. Mwezi wa 5 wakakuwa watano. Wako nauliza Mungu ulituita tufanye nini? Ilipofika mwezi wa 7, Mungu akaongelesha ule mwenye alileta idea ya kufanya nabii juu ya hii kundi. Siku anapata unabii akabebea wale wenzake. Mwenzake mmoja alikuwa mpinzani, ni kama Kora na Abiramu na Datani. Akasema hivi, watu ndio Mungu anasema ndani yako, maana si Mungu hawezi kutuongelesha. Tena hii maneno alisema moyo wake mwenzake hakukuwa. Sasa sawa nakutanana, Mungu akaambia ule mwenzake. Wakati alimwambia akafanya kikao, akasema Bwana Mungu amesema mna complain kwa sababu amenifaa nabii, lakini leo na nyinyi Mungu atawapatia karama. Ule mpinzani Mungu akamfungua macho. Akaanza ona, yani tunaona kisi tunakaa humu. Anaona papa pale, anajua kulizaliwa, anajua baba yako, anajua mama yako, yani akampatia ile karama ya kujua maisha ya mtu kabla hujamwambia. Hasa ikafika siku moja amelala, akaota gari moja wanaileta ku garage, lakini hii gari mwenye ataitengeneza ameichoma. Kuna mafuta na mkokota, kuna upako, kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi. Sasa nifungue ni kwa tu pastor wa watu 10 na mimi niko international wa kimataifa. Unajua niko na kitu hawakionaki. Joshua hawezi kuona sahihi. Ngoja siku zinakuja mtatuochi kule kumtandao kama NCB sijui vitu gani.
Ni wa kimataifa. Maana Mungu anatuma kwa $100,000. Nafungua kanisa, nimeokokea mkanisa ya magaze, nimehamia kwa Gabriel kanisa ya magaze, na hii niko ndani ya mzu. Alafu nifungue kanisa ya mabati. Delphin Luciano. No. C'est pas moi. Haiko vile vitu. Haleluya, Yolanda usiende. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukomae. Lazima tukomae. Mwaka wa 2024. Nikupe kitu hapa. Ilikuwa le 29 na 0h59 nikaona maono. Sikia maono. Hii maono inasema hivi. Nimeona Gabriel Tikiko ambaye ni baba yangu wa kiroho. Nimefanya miaka 12 sijamuona, amekuja na bibi yake. Wamenikuta kubalabala. Waliponikuta kubalabala wakasema watanibariki kuhusu huduma ya Mungu ili kazi ya Mungu endelee ndani yao. Kweli wakaniombea katika ndoto. Waliponiombea nikaona nguvu zingine zimeniingia, nikaenda kumlima. Nilipoenda kumlima kuomba, nilifika kwa ile mlima, mlima inaanza geuza marangi. Kala ya blue, kala ya yellow, kala zote. Dakika moja ikakuwa giza. Nikaona mnyama ambaye si ng'ombe, si kiboko, anajitokeza kwa lalamika. Hizi ni siku za mwisho, hubiri watu siku za mwisho, hubiri watu waokoke. Dakika moja naona mtoto mdogo anakuja mbele zangu, naye anaendelea hivyo, lakini kasikia boga ndani yangu, sema mnyama atakula mtoto. Nikajionyesha kwake, huyo mtoto akakia akajificha nyuma yangu, nikatoka mndoto. Sijawahi, siandikage sana ndoto, niliandika kusimu yangu. Asubuhi nikaenda kwa mchungaji iko pale, nikaenda pale kwake nikamwambia, baba, juu Mungu ananitumiaga sana kwa vitu vya mingi, namwambiaka kama abafikishake unabii yenu, mimi namupatiaka unabii yenu awaambii, kwa sababu mimi sipende kujiuzia jina. Barikiwe sana mama. Niliwazo nakia nikata nikwambie, ngoja nimalize. Haleluya! Nikaambia baba, baba ni hivi na hivi na hivi, na akanipatia maelekezo kulingana na yeye. Ikapita. Baba, unabii na ketimilika after miaka 2. Mimi sikujua. Kwanza nilikuwa naenda hubiri kule chini, nikasikia mchungaji alitangaza hapa. Kaingia mkanisa Dimash. Kwanza Dimash akaniandikia, nataka nikuone hapa. Kanisa ya Mungu. Na lazima tuipiganie. Tutoke hapa tuiache iko salama. Iko na upako na nguvu zote. Betaachia nabo waendeleshe. Kaniambia nataka nikuone. Nikamtumia picha yangu nimeombewa. Kamtumia na kadi ya upasta mchungaji alitupea pale. Akasema bali kuombea na mimi ndakubariki kwa kazi unafanya. Fika pale basi. Walinibariki by force by power, na ilikuwa madhabahu yetu ili injili iendelee. Sasa unabii katimilika, sio mimi, ni unabii Mungu alitoshaka mapema. Sasa usinipige mawe kwa bure, lakini tunaendelesha injili. Haleluya! Tunapaswa komaa as long as tunakomaa, as long as Mungu anatubeba viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnasirika? Jua nimesema hivyo. Angalia, angalia. Yesu ilimfikia siku moja, iko na wanafunzi. Wanafunzi wanaombea mapepo, mapepo haizitoki. Mpaka mtoto wa watu anataka kuvunjika. Mwenye mtoto alisema, ataniuia mtoto wangu. Kamsogeza pembeni. Akaenda akabachongea kwa Yesu. Wanafunzi wako niliwaletea mtoto wangu wamuombe, wanashindwa. Haiko walishindwa kwa kutaka, walikuwa na volonte ama walikuwa na matakwa ya kusaidia mtoto, lakini hawana nguvu. Hawana nguvu. Hawana nguvu. Hawana nguvu. Yesu akawaambia hivi, ya namna hii inaomba kuomba na kufunga. Nisikia hapa kidogo. Kama nilikuambia kwamba maombi peke yake haiko silaha ya kushindana na vita vya kiroho, ni kweli. Kwa sababu kuna nguvu zingine ambazo tunapata beyond ya maombi. Kuna nguvu zingine tunapata kinyume ya maombi. Sasa ukishajifocus sana kuneno la Mungu, ni maombi pia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukijifocus ku neno la Mungu ni maombi. Ili ukomae, lazima uwe msomaji wa neno la Mungu na uwe mtendaji wa neno la Mungu. Ndio maana ile kitabu nilisema ya Waebrania sura 5 mstari wa 14 nasema kwamba mtu mkubwa ni yule ambaye anajua kupambanua mema na mabaya. Narudilia pale. Ni mtu ambaye anajua mema na mabaya. Haleluya. Na wakati unajua mema na mabaya ni wakati unajifocus kwa neno la Mungu. Lakini tuko na watu hapa, hata kuna mwenye ana Biblia hapa. Nikisema tuinue Biblia, atainua masimu. Na kuna mweko na simu na hana Biblia mule ndani. Sasa utapata nguvu aje wakati hausome neno la Mungu? Wewe baba Baleki. Hapa njo wana wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Magician ama ba magicien bale bachawi ba dunia hii hawezi enda kinyume na kitabu chake. Anasoma kale ka kitabu usiku, mchana, magharibi, saa zote. Hata ukiangalia ba musulman au Waislamu ambao tunasema nyinyi nyinyi nyinyi, wanasoma Qur'ani hata mtoto mdogo anaijua. Lakini hata vasi mbili unaweza kuwa baba mzima 30 mkanisa na hauzijui. Sasa utapata nguvu wapi? Tunakuta ubishi iko ndani yako, saa yote masira, saa yote nini, haujizuii. Nguvu utazitoa wapi? Hausoma Biblia. Kisoma Agano la Kale, Mungu hakuambia hata Israeli hata siku moja waombe. Kalibafosi yako sana ni neno la Mungu. Joshua sura 1 mstari wa 8. Maneno ya kitabu hiki. Ekute waimbaji, maneno ya kitabu hiki isitoke katika vinywa vyenu. Joshua, mama uko naandika pale Joshua sura 1 mstari wa 8. Maneno ya kitabu, maneno ya kitabu isitoke mkinywa, uitafakari usiku na mchana, njia zako zote uitafakari ndani, usiende kushoto ama kuume, usiende huku na ingia mwa ile neno, na mahali pote utafika utatawala. Tunarudia tena hapa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Ukiwa leo utasikia sauti ya Bwana Mungu wako, ukisikia sauti ya Bwana notembee gisi nasema, mahali pote utafika utakuwa mshindi, utabarikiwa jangwani, ukifungua mitumba inabarikiwa, kila kitu kinabarikiwa. Lakini kama usome neno la Mungu na kuliishi, utajua kama natoacha 10. Najua kuna wengine wanasema tunafungua duka, baba mchungaji imeomba. Haiombi kwa sababu hauombi. Unaombaka lakini duka itakufa kwa sababu hujui neno linasema ukitoa cha 10 biashara inakuwa protect. Hiyo si ya watoto. Na shetani hawezi taka ujue hii. Kama utoaki, unalalamika lalamika, hautoaki, uko na upako, haupanaki, utakuwa maskini. Lakini as long as unasoma neno la Mungu unalielewa, unajua kumbe mkono unapana ndio unabarikiwa sana. Lakini kwa sababu hausomaji haujui, na bugali bugali unaanza kufanya vrema, wanakuja saa yenyewe mimi nataka kula, unavificha. Imangori ya mitumba vinala pale, supane. Sasa inabidi tuombe tukijua kwamba ili tutoboe, ili tushinde shetani, lazima tuwe na nguvu za Mungu. Neno la Mungu lisiishe kwako. Lisiishe mama, lisiishe, lisiishe, lisiishe. Siku tu na kanisa tu, wahudumu hudumu tu, biko biko tu. No. Neno la Mungu likikaa ndani ya mtu ni maombi, ni Mungu anakaa mule. Mungu anakaa. Ndio maana Zaburi ilisema sisi ni wa Mungu wadogo, lakini tunakufa kama watu, jua hatujui. Neno likikaa mule unakuwa Mungu. Na mahali pote unafika, hivi vita havikuji kukuua, lakini vinakuja kukuonyesha Mungu. Si ndio tulisema vile jana? Mungu kuna vingine anaruhusu, lakini Mungu haruhusu hivi vita kwa watu wote. Ni kwa watu ambao wamekomaa, maana hawatamkana. Alijua Ayubu ni mkubwa. Ayubu amekomaa, amegrow.
Mpaka bibi yake akamshawishi. Unajua kuna wengine mabarazuli tunakutana naka nao, wanataka watuingizie ingizie mabitu, mabarazuli, mavorie. Kamwambia tukana huyu Mungu kufa vishie pale, akasema we mimi najua Mungu natumikia, najua Mungu natumikia. Ina maana huyu Ayubu alikuwa amesoma vingi katika Agano la Kale, akaelewa Mungu ni nani. Kama ameruhusu mabaya, ataruhusu na mema. Alidupea, amechukua, jina lake libarikiwe, akashinda shetani. Kwa hiyo majaribu haziishi. Hata Yesu alijaribiwa. Kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yesu anatoka mu mafungo ya siku 40 usiku na mchana, iko naomba, iko naongea na Mungu, na Yesu ni Mungu. Ile siku ya kwanza shetani akaaparete. Akaaparete, kama we ni mwana wa Mungu, geuza hii pendo ikuwe mkate. Geuza. Yesu akasema we, mtu aishi kwa si kwa mkate. Hello challenge. Mtu aishi tu kwa mkate, bali kwa kila, si kwa maombi tu. Kwa hiyo kukomaa ni kujifunza. Kujifunza ama kuwa na nguvu, kama niseme aje. Sawa, kuwa na nguvu ni kujifunza kutaka kufanya mapenzi ya Mungu by force. Hata kama ni vigumu, unajiforce. Unaacha faida zako juu ya Mungu. Unaacha vile vitu ulikuwa unaona vya mzuri juu ya Mungu. Time nyingine tulikuwa na mchungaji wetu akatuambia, wanangu, mahali pote mtakwenda, mwende na furushi ya ushenzi. Furushi ya ushenzi. Hii furushi ya ushenzi ndio itamfanya mkuwe na nguvu kila siku. Ukifika kwa watu wanasirimuka sana, kaa tu gisi ulikuwa. Kama uliamini Mungu, unavalaka machinkenzire zako. Zile machinkenzire njoo Mungu anakuonaka ndani. Basi kuchanganya. Na ukichanganyikiwa umeacha Mungu. Hiyo ndio furushi yako ya ushenzi. Hiyo ndio nguvu yako. Hiyo ndio nguvu ya Samsoni, ni ile nywele. Siku ataikata, haiko Samsoni. Kanisa, kanisa, kanisa. Nguvu zetu ni ile imani ya kwanza tulipokea. Ile nyingine tunaongezewa, lakini ile ya kwanza ukitembea hivi unasikia unaogopa, mimi siwezi kujichafua, mimi siwezi kujichafua. Lakini tutoshe mtu wa wapi? Mtu kama huyu wapi leo? Kanisa ya mitume ilijaa nguvu, wanahubiri siku moja watu 3,000 wanaokoka, sababu walikuwa na nguvu. Na hizi ndio Mungu arejeshe ndani ya kanisa, ndani ya watumishi wake, ili kwamba miujiza na makubwa ifanyike. Biblia inasema kwamba katikati yao mkakosa masikini. Uko na gari unaiuza, uko na shamba unauza, uko na charani unauza, uko na chochote unauza, unaleta kwa miguu ya mitume. Unapoleta pale wanagawa. Hakuna huyu iti Mubembe, huyu ni Mushi, huyu ni wa kwetu. Kidogo kidogo. Haleluya. Watu wote wakakuwa na maisha yenyewe kwa uniform. Sasa pale njoo Anania na Safira nao walikujaka. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa mtumishi Petro. Hakika tumebarikiwa na sisi tumetoa shamba yetu. Anatoa shamba lakini moyo wake. Usifanye kazi ya Mungu na manunguniko na majuto. Fanya tu kwa moyo. Mungu aonaye kwa siri, Mungu atakutenda mema. Mungu atakubariki. Naona dadangu moya wa Bukavu aliniandikia, ulishakuwa chizi vraiment. Uko na rusha miguu hivi mubalabala muvumbi. Kweli? Uko mumai. Amwambia unajua kama maombi yangu njoo maana mnaishi saa hii. Saa hii mnaishi juu ya, yani saa hii mnaishi juu. Si juu mpesa bwenu. Kuna mwenye anataka kufa naomba Mungu anafufuka na sibambi. Juu ya maombi yangu, kazi nafanyizia Mungu, Mungu anaponiangalia anafufua watu, anaokoa watu, anapatia watu uzima. Sasa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Ya pili, kwa sababu tuna mkutano jioni, nimalizie maombi sasa isiishe ndani yako. Ambia mwenzako maombi isiishe ndani yako. Hivi yote tumeongea kweli, mnalikumbuka? Tu tumeongea vitu mingi huku. Tunakia fika kwa maombi hapa kumwisho. Hapa. Tuba poroma anapenda maombi sana.
Perera, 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 baba, baba.
Rudia kwanza huku nyuma kwa tunatoka, alafu tuendelee maombi. Maombi ya wenye dhambi ni kelele. Maombi ya wakosa adabu ni fujo. Jenga kwanza msingi huku. Ukiomba maombi inapepea, inakuwa kama manukato mbele za Mungu. Maombi. Wathesalonike wa pili sura 5 mstari wa 17. Ombeni pasipo kuchoka. Mungu wa mbinguni anapoangalia misingi yako kule na maombi yako hapa, anakutendea. Maandiko yanasema kwamba Kornelio maombi yake yalijibiwa na sadaka zake kwa sababu alikuwa amejenga msingi imara huko. Haiko siku Kornelio aliombaka ya kwanza ndio alijibiwa. Alikuwa amejenga msingi hadi Mungu akatuma mwende kuambia Petro akuje kwa Kornelio amwekee mikono wa mataifa. Maombi inasikilika kwa sababu alishajenga msingi huko. Kwa hiyo kanisa, kila siku nasemaka, kanisa bila maombi pia, kanisa bila neno la Mungu, hivi vitu vipi ni atelier ya shetani. Tumaatelier twa shetani ni twa mingi sana saa hizi. Sasa we must pray. We must pray ili kwamba upate nguvu za Mungu, na hizi nguvu zikiwa ndani yako, basi unaitwa jemedari wa mbinguni, kamanda wa mbinguni, mtumishi wa Mungu aliye hai. Ukisimama mambo makubwa inafanyika. Mungu akubariki na kutende mema. Mungu akubariki akutende mema. Vita sio vyetu, bali vita ni vya Bwana. Niongee na mtu mmoja hapa. Maandiko yanasema hivi katika ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, wanapokuja kwa njia moja, Bwana anawarudisha kwa njia saba. Bwana anawarudisha kwa njia saba. Bwana anawarudisha kwa njia saba. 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 Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Sisi tuko maombi. Simama tuombe Mungu. Achilie nguvu, achilie uwezo, achilie mamlaka, achilie ushindi, kwa sababu maandiko yanasema ile kitabu cha Waefeso sura 6 na mstari wake wa 12, vita vyetu si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, bali kushindana na ulimwengu wa mashetani, ulimwengu wa mashetani, ulimwengu wa mapepo. Kwa hiyo usikamate fimbo uanze kupigapiga. Kinywa chako kitamke maneno katika ulimwengu wa roho, unafanya mambo makubwa. Hebu omba pamoja na mimi, shindana na wote wanashindana na wewe. Angalia vitu unaangaliwa wewe, angalia wenyewe wanapanga njama juu yako, angalia vita uko navyo. La ramadosha ibres. Kuzimu inapanga mabaya asubuhi.
Yes.
Kuzimu inapanga mabaya usiku.
Yes.
Kuzimu inapanga mabaya wakati yote.
Yes.
Unapolala kuzimu inapanga mabaya. Lakini tunaposimama tukiita Mungu, anapangua mabaya, anapangua vita, anaangusha maadui. Maandiko yanasema watakuja kushoto, Bwana anawarudisha huko nyuma. Omba pamoja nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.